Na ni msanii gani ambaye ngoma ulimproducia wewe mwenyewe unasema kweli hapa nilitakiwa nimchajie hela nyingi kwa sababu imeleta mafanikio kwake, ameonekana kwa ngoma ulioproduce wewe, alafu baadaye ukaanza kujutia, yeah, bwana wewe, yes, ningemchaji hata shilingi ngapi hapo au?
Naweza nikasema Afande ya Bwana Pate, lakini ile nyimbo nilifanya bure kabisa, hata sikuhata mia s. Nilifanya kwa ajili ya kumsupport Paten, sababu nililetewa pale na rafiki yangu ananiambia bwana, huyu jamaa udogo ana kipaji, kwa hiyo tunakuwa team support. Kwa hiyo sometimes mimi pia napenda kuangalia watu wenye vipaji, napenda kusupport watu wenye vipaji.
Ah, okay, sawa sawa kabisa. Teknolojia ina promote vipi muziki wa Singeli? Kwa wewe unaionaje?
Mimi naona kwangu mimi teknolojia inachangia yani sana sana mziki kukua, kwa sababu ukija kuangalia nyimbo nyingi sana za Singeli zilizohit, hata hiyo Afande, yani mitandao ya kijamii ndio imesababisha sana, yani mitandao ya kijamii imetoa wasanii wengi na ina promote sana Singeli, yani sana sana. Yes.
Okay, na unadhani ni kitu gani ambacho sasa hivi kipo mziki wa Singeli umeanza kuonekana? Zamani mziki wa Singeli ulikuwa haonekani, ulikuwa unaonekana ni mziki wa vigodoro au sio, ma kitchen party huko mtaani one time eh? Lakini sasa hivi unakuta Singeli inapigwa kokote. Ni kitu gani ambacho unaona kilikuwepo hakikuwepo kipindi hicho, lakini sasa hivi kipo?
Mimi nafikiri kama vitu viwili. Cha kwanza, zamani mziki ulikuwa haupo kwenye media, ulikuwa tu mtaani. Kwa hiyo media zilipoanza kusapoti pia uka promote mziki, mziki ukakuwa. Kitu kingine nafikiri serikali yetu, kwa sababu ukiangalia kwenye event nyingi za kiserikali wasanii wa Singeli wapo. Yes. Kwa hiyo pia naye imesaidia kusaidia mziki kukua. Ya tatu naweza nikasema ndio hiyo teknolojia sasa, mambo ya mitandao na nini imesaidia mziki.